Leo tutaingia katika darasa yetu ya fikri, zakatul fitri. Zakatu alfitri. Shekhe leo atatusomesha zakatul fitri. Zaka kama tulivyosema jana, zaka ni fungu maalum linatolewa katika mali maalum, sio kila mali. Sasa hii inaitwa zakatul fitri. Zakatul fitri, fitri sisi futari, Kiswahili tunaita futari, Kiarabu inaitwa fitru. Sisi tumeongeza tu alifu, tumeivuta futari. Sawa? Ni zaka ya kufutari, yani ni zaka inatolewa siku ile ya kufutari, baada ya kuwa tumekamilisha saumu. Ile asubuhi ya siku tunayokula siku ya Idi, ile asubuhi ile inaitwa yaumul fitri, na ndio maana ikaitwa Idul Fitri, Idi ya kula. Idi ya kula. Fitiru ni kitu cha chakula cha kwanza utakachoanza kuweka mdomoni baada ya kuwa ulikuwa na njaa muda mrefu. Sasa kile kitu cha kwanza utakachoanza kuweka mdomoni kile kinaitwa futari. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man fattara saiman, atakayemfutarisha aliyefunga. Kwa sababu wewe umekaa toka asubuhi mpaka jioni, kile utakachoanza kuweka mdomoni hiki kinaitwa futari. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo hii imeitwa zakatul fitri, zaka inayotolewa siku ya kula asubuhi, siku ya kula asubuhi ambayo ndio siku ya Idi. Na ndio maana ikasuniwa kwamba ile siku ya Idi ile mtu kabla hajaenda kwenye mswala kule kwanza ale, ndio ile fitiri yenyewe ile itimie ile. Usiende wewe ujala. Pamoja nafsi inakuwa imezoea kutokula asubuhi zile siku 30 au 29. Nafsi haijazoea kula asubuhi, lakini siku ile kwa sababu saumu imeshakamilika, wewe unaambiwa sasa ule ile asubuhi. Kwa hiyo hii inaitwa zakatul fitri, zaka inayotolewa asubuhi ya siku ya Idi. Tumeelewa neno fitri eh? Kwa hiyo fitri ni kile kitu cha kwanza utakachoanza, hata kama sio Ramadhani. Sisi Waswahili tunaita chai, kama sio siku za kufunga. Kitu cha kwanza utakachoanza kunywa, yani mlo wa kwanza ni nini? Chai. Ndio tunaanza kula chai. Wengine wapenzi wa kahawa wanaanza kahawa ile asubuhi. Wanaanza kahawa. Kwa hiyo zakatul fitri, sin ma zakatul fitri, anasema zakatul fitri ni kitu gani? Ma zakatul fitri, zakatul fitri ni kitu gani? Jim, jawabu anasema hiya arba'atu amdadi min quti baladihi, anasema ni mikono ni kiwango cha kuchota mikono minne katika chakula cha mji anaokaa yeye. Sasa inawezekana hapa, inawezekana akawa ni waandishi au inawezekana akawa ni shekhe mwenyewe. Maanake ilibidi aanze kutuambia kwamba zakatul fitri ni kitu gani, kwa sababu kasema ma zakatul fitri, zakatul fitri ni kitu gani? Sasa hii arbaat amdadi, hiki ni kiwango, ni swabu. Sisi tumeelewana? Wakati mwingine inakuwa ni mwandishi, wakati mwingine ndio kitabu kilivyopangwa. Lakini zakatul fitri kama swali lilivyokuja ni chakula kinachotolewa siku ya Idi kilichozidi matumizi yako na watu wote unatakiwa kuwalisha. Kile kilichozidi kile utakitoa hiyo asubuhi ya siku ya Idi kabla ya swala. Sasa hii ya arbaatu amdadi, kiwango unachotakiwa kutoa ni mikono minne. Yani unachota namna hii, mtu mwenye mikono mu'tadil, mwenye mikono ya kati na kati, sio yule mwenye viganja vidogo na sio yule mwenye maviganja makubwa, mtu wa kati na kati. Kwa hiyo kama ni mchele unachota moja, mbili, kwa kutumia viganja vyote viwili, tatu, nne. Hiki ndio kiwango sasa cha kutoa zakatul fitri. Sasa waliopima wamesema ni kilo 2.25 mpaka kilo 2.5. Sawa? Haya mateko manne haya unayochota kwa viganja. Kwa hiyo unachota moja, mbili, tatu, nne. Walivyopima wakakuta ni kilo 2.25 mpaka kilo 2.5. Hiki ni kiwango cha mtu anachotakiwa kutoa zakatu alfitri, zaka ya zakatul fitri. Shekhe anasema si alama, njoo zunguka hapa ndani, chukulie maji, chukulie maji. Si alama tajibu zakatul fitri, nani analazimika kutoa zakatul fitri? Alaman ni juu ya nani? Tajibu inalazimu zakatul fitri, kutoa zakatul fitri. Alaman ni juu ya nani au ni nani? Man tajibu, ambaye inamlazimu zakatul fitri, kutoa zakatu alfitri inamlazimu nani zakatul fitri? Jim anasema jawabu, ala kulli muslimin, zakatul fitri anatoa kila Muislamu, inamlazimu kila Muislamu hurri, aliye huru, mahu kutu zaidun, anacho chakula kilichozidi, an hajatihi, kimezidi mahitaji yake, wa hajati man talzamuhu nafaqatuhu, na kimezidi haja ya wale ambao analazimika kuwalisha, ikiwa ni watoto, ni wazazi, ni watoto wa ndugu zako unaokaa nao, chakula kinachokutosha wewe na wale wote unaolazimika kuwalisha, kilichozidi ndicho ambacho unachokitoa zakatul fitri. Minal muslimin, sawa, katika Waislamu, Yani chakula kinachokulazimu wewe na watu wanaokuzunguka kuwalisha katika Waislamu. Fayuzaki an nafsihi, anaanza kutoa zaka yeye mwenyewe. Fayuzaki ala nafsihi, zakatul fitri unaanza kutolea nafsi yako mwenyewe. Wa an man talzamuhu nafakatuhu, na wote utawatolea wale ambao unalazimika kuwalisha, utawatolea minal muslimin, lakini wawe ni katika Waislamu. Unaweza kuwa wewe unalazimika kuwalisha watu wengi sana na wasiokuwa Waislamu, lakini utakawatolea zaka ni Waislamu tu. Si tunaelewana? Unaweza kuwa wewe na wafanyakazi pale nyumbani sio Waislamu, lakini wanakulazimu kuwalisha. Sasa katika kuwahesabu watu utakawatolea zakatul fitri, na hawa wamo? Kama wamo utawatolea, hakuna neno. Kama wamo utawatolea, kama ni Waislamu utawatolea, lakini kama sio Waislamu huwezi kuwatolea. Hata kama ni wazazi wako ambao unalazimika wewe kuwalisha, lakini sio Waislamu au mmoja wao sio Muislamu, hautohesabu katika kuwatolea zakatu alfitri. Zakatu alfitri inatolewa kwa Muislamu. Pamoja shekhe hapa ameandika katika jawabu jim, ala kulli muslimin, zakatul fitri inamlazimu kila Muislamu hurri, aliye huru. Zakatul fitri anatoa hata asiyekuwa huru, madhali ni Muislamu. Hadithi kama sikosei, kama ni ya Ibn Umar, anasema faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakata alfitri, sawa, ala dhakari wa untha wa kabirin hurrin wa abdin. Zakatul fitri Mtume akafaradhisha juu ya kila Muislamu, mwanaume, mwanamke, mdogo, mkubwa, aliye huru na mtumwa, wote wanatoa zakatu alfitri. Kwa hiyo ala kulli muslimin hurrin, atatoa kila Muislamu aliye huru, ma hukutu zaidun, ambaye ana chakula kilichozidi, an hajatihi, kilichozidi mahitaji yake, wa hajati man talzamuhu nafaqatuhu, na wale wote ambao yeye analazimika kuwalisha, minal muslimin, katika Waislamu. Fayuzaki an nafsihi, ataanza kutoa zaka kujitolea yeye mwenyewe, wa an man talzamuhu nafaqatuhu, kisha na wote ambao wanamlazimu kuwalisha, minal muslimin, katika Waislamu. Chakula kilichozidi siku hiyo, usiku wa Idi na mchana wa Idi. Sawa? Tukisema usiku wa Idi, maanake ni usiku ule wa mwisho wa Ramadhani. Kwa mfano, labda leo mchana tungekuwa tumefunga mchana, alafu imefika jioni tukatangaziwa kwamba mwezi umeonekana. Sasa huu usiku ambao mwezi umeonekana, huu usiku unaitwa usiku wa Idi. Sasa chakula kitakacholiwa huu usiku na chakula cha asubuhi na chakula cha mchana cha siku ya Idi kitakachozidi hapo, unatakiwa ukitoe zakatul fitri. Kitakachozidi hapo, chakula kitakachozidi usiku na mchana wa siku ya Idi, cha ziada utatakiwa kukitoa. Hii zaka, hii zakatul fitri ni zaka ya kichwa, sio zaka ya mali. Hii sio ya matajiri, hii ni zaka ya kichwa. Kila kichwa lazima kitoe, kinawajibika kutoa zakatul fitri.
Kwa hiyo aliyefunga, asiyefunga, wote wanawajibika kutoa zakatul fitri. Watoto, si umesikia anasema mantalzamu nafakatu, wote unalazimika kuwalisha, utawatolea zakatul fitri. Ni sawa sawa wewe ni wadogo hawajafunga, lakini utawatolea tu. Na hapa ndipo inapokufa ile hadithi kwamba saumu ya mtu muallaku ma baina samai wal ardh, kwamba saumu zetu zimetungikwa juu hazijaenda na chini zishatoka, azipeleki kwa Mungu mpaka mtu atoe zakatul fitri. Hii hadithi sio sahihi, kwa sababu zakatul fitri wanatolewa watoto, saumu yao iko hapa? Hakuna saumu. Hii ni zaka ya kichwa. Kila kichwa cha Muislamu kitatoa zakatu alfitri. Iwe huna ni mambo mengine, iwe huna ni jambo jingine, lakini kama unacho, hata kama huna cha kuwatolea watu wote, Shekhe amesema fayuzaki an nafsihi, unaanza kutoa kwanza wewe, unajitolea wewe kwanza. Na hata mke anatakiwa ajitolee yeye mwenyewe. Kama mume atamtolea sawa, lakini anatakiwa ajitolee yeye mwenyewe, avunje kibubu, avunje kikoba, akanunue kilo 2 za mchele na nusu, atoe zakatul fitri. Ajikamue kama vile anavyojikamua kununua sare, kufanyaje, anajibana matumizi yake. Na hapa vile vile ajue kwamba hii ni ibada, na ni ibada hii ya kila mtu. Lakini kama mume atamtolea si neno, si neno. Lakini mwanamke bora ni yule ambaye anajitahidi atoe yeye mwenyewe, atoe kama alivyofunga yeye mwenyewe, na zakatul fitri atoe yeye mwenyewe. Kama ana mume atamtolea kama anacho. Na zakatul fitri inatolewa kabla ya kuswali watu. Zakatul fitri inatolewa kabla ya watu kuswali Idi. Sawa? Kwa hiyo yajibu inda ghurubi shams, jua likizama mwezi ukaonekana, hapa inakuwa sasa wakati wa kutoa umeingia. Kwa hiyo mtu anaweza akatoa usiku huu kwamba kesho ni Idi, usiku akatoa kabisa zakatul fitri. Au kama walivyokuwa masahaba wanatoa kabla ya siku 2 ya Idi, yani mwezi 27 watu wanaanza kutoa zakatul fitri. Yote inaruhusiwa. Hadha jawazu, waktul jawaz, wakati unaoruhusiwa kutoa zakatul fitri kabla ya siku 2 mtu anaruhusiwa kutoa, na ataendelea kutoa mpaka alfajiri, mpaka kabla ya watu kuswali swala ya Idi. Watu wakishaswali swala ya Idi, muda wa kutoa zakatul fitri unakuwa umefanya nini? Umeisha. Muda hapa unakuwa umekwisha. Sasa kuna wakati watu wanakuja msikitini, mtu anataka atoe zakatul fitri hapa msikitini, na zile zakatul fitri za msikitini zinatolewa baada ya watu kuswali, ndio zinagawiwa kwa watu. Lakini we madhali umetoa kabla ya swala, umeikabidhi pale msikitini, we tayari dhima imeshakutoka. Dhima imefanya nini? Imekutoka. Kwa hiyo kinachofanywa na wale viongozi wa msikiti ni kuzigawa tu kwa wale wanaostahiki, lakini we dhima imefanya nini? Imekwisha.
Sasa Shekhe amesema min kuti baladihi, chakula cha mji wake, chakula kinacholiwa kwenye mji anaoishi. Kwa hiyo hapa kwetu chakula kinacholiwa ni mchele na sembe. Si tumeelewa? Mchele na nini? Sasa sio unaletewa sembe unasema ah, bwana wewe, sikukuu yote hii unaniletea sembe tena? Ah, kuti baladi. Si tumeelewana? Chakula rasmi kinacholiwa hapo. Kwa hiyo hapa mchele na nini na sembe. Mtunzi wa kitabu kule kwao wanakula mchele na ngano. Si tumeelewana? Kwa hiyo mtu anaweza akakuletea kilo 2.5 za sembe, usimtupie, umwambie ah, wewe bwana ulikuwa hutaki kuniletea, yaani mimi kesho nile ugali. Kuti balad, chakula cha mji unao wewe unaoishi. Sheikh anasema mata tajibu zakatul fitri, ni wakati gani sasa mtu analazimika kutoa zakatul fitri? Mata tajibu zakatul fitri, ni wakati gani ukifika mtu analazimika kutoa zakatul fitri? Mata tajibu zakatul fitri, ni wakati gani ukifika unalazimika sasa kutoa zakatul fitri? Anasema jawab jim, tajibu bighurubi shamsi, inakuwa lazima pale litakapozama jua. Min akhir yaumin, siku ya mwisho kabisa, min shahri Ramadhan, ya mwezi wa Ramadhan. Hapa ndio inapokuwa lazima, na tumeshazungumza huu ndio wakati waktul wujub. Kabla ya siku mbili ni waktul jawaz, lakini waktul wujub, jua likizama siku ya mwisho wa Ramadhani, hapa ndio ulazima sasa kuanza kutoa zakatul fitri unaonekana. Lakini je, mtu atoe zakatul fitri chakula au atoe zakatul fitri pesa? Jamhuri ya wanazuoni akiwa na Imam Shafi wanasema zakatul fitri inatolewa chakula tu, chakula tu. Ukitoa pesa, jamhuri ya wanazuoni wanakuona hujatoa zakatul fitri. Jamhuri Malik, Shafi, Imamu Ahmad bin Hanbal, ukitoa pesa hauhesabiki kama umetoa zakatu alfitri, hasa kwenye madhhabi ya Imam Shafi, imamu wetu. Wao wanataka lazima utoe chakula. Nini? Mtume amesema tuhratun lisaimi, kwanza ni kisafisho cha mtu aliyefunga, watumatu lilmasakini, na ni chakula cha maskini siku ya Idi. Sawa. Na wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam dirham na dinari zilikuwepo. Mtume hakusema watu watoe dirham na dinari. Mtume amesema watu watoe chakula. Khalfan njoo au njoo Damia Dami, basi wewe.
Mwingine umeme unazima. Hebu zima hiyo switch ya kutoka hiyo ya pili. Sawa, sio hiyo, hiyo uliiacha. Afu washa hizo zingine zilizo. Kwa hiyo madhhabi ya Imam Shafi ni kutoa chakula tu, sio pesa. Na kutoa chakula kunaacha athari. Kutoa chakula kunaacha athari. Athari ni kwamba pale ndani ukikusanya vifurushi vile vya zakatul fitri, watoto wanakuona. Sawa, wanakuona namna unavyoandaa zakatu alfitri na unavyobeba unapelekea maskini na wenye mahitaji. Pesa mtu hakuoni, hakuna anayekuona wewe unatoa pesa. Kwa hiyo uwafundishi kitu chochote pale nyumbani. Leo hasa hasa pesa zilivyokuwa rahisi kutumwa. Yaani leo unaweza kuwa na simu ya maskini ukamtumia cha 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 cha, wala mtu hajui kama wewe umetoa zakatul fitri pale nyumbani. Lakini inapokuwa ni chakula, na chakula kina baraka ikhwa, chakula kina baraka. Leo mtu akikupa 100,000 na 100,000 hiyo hiyo akakununulia chakula cha 100,000 akakupa, kile chakula kitabaki, pesa itafanya nini? Pesa kesho ukija ukuuliza bwana, ile 100,000 hata ulichotumia hujui. Hata ulichotumia hujui. Lakini Imamu Abu Hanifa yeye anasema mtu anaweza akatoa sana, anaweza akatoa pesa, yani kiwango cha hiyo kilo 2.5 au na robo, mtu anaweza akapiga kile kiwango akatoa. Imamu Abu Hanifa yeye ameruhusu, pamoja wenzake wamekataa. Sisi shekhe wetu Sheikh Abdul Qadir Muhammad Al-Ahdal hafidhahullah yuko pamoja na kauli ya jamhuri kwamba kinacholazimika kutoa ni chakula, lakini yeye kasema tu ikiwa kuna maskini anahitaji pesa, yani siku hiyo pesa zitamfaa zaidi yeye, basi mtu anaweza akachukua kauli ya Imamu Abu Hanifa akampa pesa, kwa sababu mtu anaweza kuwa ni siku ya sikukuu, lakini hata nguo hana, hata nguo hana, maanake mahitaji yake ya nguo ni makubwa. Sawa? Hey. Lakini sisi ametufundisha kitu kimoja, kasema tutoe ziada, yaani mpelekee mtu kilo 2.5 chakula, kilo 2.5 chakula ambayo ni zakatul fitri, basi pale ongeza na nini na pesa. Hii pesa sio katika zakatul fitri, hii ni sadaka ya kawaida. Sawa? Kwa sababu unaweza ukampelekea mtu mchele lakini hana mkaa, hana gesi, hana nyama. Sisi tumeelewana? Sasa shekhe sisi ametuambia peleka kilo 2.5 na unayo hela mfukoni 20,000, ongezea pale. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ughnuhum fi hadha al-yawm, watoshelezeni au maskini katika hii siku. Sisi tumeelewana? Sasa kumtoshelezea yale mahitaji ukatoa kwenye ibada, umeshatoa zakatul fitri, Lakini ukatoa na sadaka vile vile siku ile ukaongezea kwenye mahitaji ya huyu mtu, utakuwa umemtosheleza vizuri sana. Pamoja hii sio lazima, huu ni mwongozo sisi katupa shekhe wetu, sio lazima. Au mtu anaweza kuwa yuko mbali, yuko kijijini, huwezi kupandisha mchele hapa ukampelekea, utamtumia pesa yeye kule anunue nini? Anunue mchele na mahitaji mengine. Kwa hiyo anasema tajibu bighurubi shams, zakatul fitri wakati wake unakuwa wajibu wa kutoa ni pale linapozama jua, min akhir yaumi, siku ya mwisho kabisa, min shahri Ramadhani, ya siku ya mwezi wa Ramadhani. Siku ya mwisho hapa inakuwa ni lazima watu kutoa. Sasa watu wengi hawatilii umuhimu wa kutoa zakatul fitri. Yaani mtu anajiona kwamba akitoa zakatul fitri sawa, asitoe sawa. Yaani wala mtu haulizi, wala kichwa hakimuumi, wala hakimgongi. Hii ndio bahati mbaya. Huyu tunamuita na bahati mbaya. Maanake misingi ya dini yake hana. Misingi ya dini hana. Au mtu anatoa lakini hahesabu wale ambao anawatolea. Yaani mtu anaweza kuwa yeye familia yake labda ina watu 7, 8 mpaka 10. Inafika wakati wa zakatul fitri anatoa, huyo ndo anaamua kutoa pesa, anachukua shilingi 10,000 anatoa. Na anao uwezo wa kuwatolea watu wote wale. Sasa hii 10,000 hii labda itakuwa ni zakatul fitri ya watu wawili tu katika hao wote wewe unao wamiliki. Sasa lazima uhesabu una watu wangapi ambao wewe unalazimika kuwatolea zakatul fitri. Ukisha hesabu ukipata kiwango hicho sasa ndio utoe. Lakini sio unatoa tu kwa sababu nafsi yako imeona kwamba hapa nina shilingi 10,000, acha nitoe tu hii. Madhali niko msikitini na unaambiwa tu jamani mtoe zakatul fitri kabla hapajaswaliwa, na wewe ndio una 10,000 yako, sasa haya potelea mbali. Lengo halijatimia. Lengo halijatimia na utakuwa umewadhulumu wale ambao wewe ulitakiwa uwatolee kwa sababu hukuwatolea. Umefanya dhulma, hukuwatolea. Kwa hiyo kila mmoja lazima hesabu, mimi nina watu wangapi ninaolazimika kuwalisha. Ukishapata hesabu sasa ndio utajua kwamba wewe unatakiwa utoe kilo ngapi. Sasa kama umechukua kauli ya Abu Hanifa unataka kutoa pesa, utapiga zile kilo. Kama umechukua kauli ya Jamhuri ambayo ndio bora, unaenda unanunua mchele unaugawa kwenye kilo mbili na nusu, kilo mbili na nusu au kilo mbili na robo mpaka itimie idadi ya watu wako. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo kwenye zakatul fitri tumemaliza. Naona shekhe kitabu ndio nasema mimi wakati mwingine inakuwa vitabu hivi wale waandishi wale wanavyovipanga, kwa sababu kaanza zakatul fitri alafu anakuja saumu. Sasa unaona ilikuwa ni saumu alafu zakatu, ilikuwa ni saumu alafu zakatul fitri. Sasa tumesoma zakatul fitri alafu ndio tunakuja kwenye nini? Tunakuja kwenye saumu. As-saumu, Shekhe anasema saumu. Saumu kwa maana ya kufunga. Wasaumu shar'a lughatan al-imsak.
Saumu katika lugha ya Kiarabu ni kujizuia, kujizuia tu kufanya jambo. Anta swaim, umefunga. Ukisema mimi leo sitembei, sitoki ndani, mimi leo sizungumzi kama alivyofanya Maryam, wewe utahesabika umefunga. Lakini shara, kisheria, saum huwa al-imsaku anil mufattirati min tulu'i shamsi ila ghurubi, min tulu'i al-fajri as-sadiq ila ghurubi shamsi, ni kujizuia na kitu chochote ambacho kinaharibu saumu toka alfajiri ya kweli mpaka litakapozama jua. Hii ndio inaitwa saumu, ni kujizuia kula, kunywa, jimai na vitu vingine ambavyo vinaweza vikaharibu saumu toka alfajiri ya kweli mpaka litakapozama jua. Hii ndio saumu. Sasa shekhe anasema sima saumu, saumu ni nini? Jimu anasema huwa al-imtinau, ni kujizuia, anil akli, kujizuia kula, washurbi, na kunywa, waljimai, na jimai, yani mke na mume waruhusiwi kukutana kimwili, wa kulli muftirin, wa kulli mufattirin, na kila kinachofunguza, min tului alfajri, pale inapochomoza alfajiri, ila ghurubi shams, jamii shamsi, ila ghurubi shamsi, mpaka litakapozama jua, jamia ayami shahri Ramadhan, siku zote za mwezi, siku zote za mwezi wa Ramadhani. Wal imtina, ni kujizuia, anil akli, kujizuia kula, washurbi, na kunywa, waljimai, na mtu kuingilia mkewe, wa kulli mufattirin, na kujizuia na kila kinachoweza kumfunguza mtu. Kuna vitu unaweza vikakufanya saumu yako iharibike na hujala wala hujanywa, kama vile dripu. Dripu inaweza ikamfunguza mtu, dripu ya chakula. Unapewa hukumu kwamba umekula hata kama hicho chakula kikupita mdomoni, lakini unapewa hukumu ya kula. Sawa? Kwa hiyo wakuli mufattiri, na kila kinachoweza kukufutarisha, min tului lfajiri. Pamoja shekhe angesema min tului lfajiri sadiqi, kwa sababu alfajiru fajrani, alfajiri ziko mbili. Inayozuiliwa kula ni alfajiru sadiq, ni alfajiri ya kweli. Tulishazungumza hapa alfajiri ya kweli na alfajiri ya uongo. Ila ghurubi shamsi, utaendelea kujizuia toka alfajiri ya kweli mpaka litakapozama jua. Jamia ayami shahri Ramadhana, sawa, kwa ujumla wa siku zote za mwezi wa Ramadhani. Hii ndio inaitwa saumu. Kwa hiyo ni kujizuia kula, kunywa, kukutana kimwili, sawa, Kukutana kimwili au mtu kujitoa manii yeye mwenyewe, shahwa. Katika hadithi imekuja taraka shahwatahu, sawa. Anayejitoa manii kwa kubusu au kushika, si tumeelewana? Au masturbation wanasema watu, lakini manii akitoka kwa kulala, umelala au yametoka yenyewe tu, wewe huna habari, kama yanavyowatoka watu wanaokula mirungi wale, yadhu billah, wanahadisia wenyewe. Watu wanaokula mirungi, manii inaweza ikatoka yeye mwenyewe hana habari. Hakuna aliyekula humu, atuambie vizuri tupate ushahidi. Wanasema hivyo baba. Akitoka kwa mtindo huo, umelala, umeamka, umekuta una manii, saumu yako bado iko pale pale. Kwa hiyo kula, kunywa, jimai kwa aina zote. Jimai hata kama umevaa kondomu, jimai ni jimai tu, itakuwa imekuharibia somo. Allah tabaraka wa taala anasema wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytul abyad min alkhaytil aswad min alfajri thumma atimu siyama ila al-layli. Kuleni na kunyweni usiku wote, sawa, mpaka inapochomoza alfajiri. Ikishachomoza alfajiri, Mwenyezi Mungu anasema thumma atimu siyama, kuanzia hapo anzeni kutimiza saumu, sawa, ila laili, mpaka al-laili. Hapa mashia wao hawafutari mapema, wanasema Mwenyezi Mungu asema mpaka uingie usiku, mpaka uingie wao mashia mpaka waone kiza ndio wanafutari. Thumma atimu siyama ila laili. Sasa wao wanafikiri laili dhulma, kile kiza, adhalam. La, ni kitendo cha ghurubi shams, kitendo cha kuzama jua, kwa sababu Mtume ndio mfasiri wa Qur'an. Mtume ndio mfasiri wa Qur'an. Sawa? Mtume anasemaje? La yazalu ummati ala alkhairi ma ajalu alfitra, umma wangu hawatoacha kuwa kwenye kheri pale watakapofutari mapema. Na hadithi ile ya ijdah lana, tupe juisi. Mtume siku amefunga, anamwambia sahaba, lete juisi ninywe. Sahaba anamwambia amama kanaharu ya Rasulullah, mbona naona bado jua bado lipo, mbona naona miale miale ya jua bado ipo ya Rasulullah, naona nataka juisi na umefunga. Mtume anamwambia ijdah lana, lete juisi, ijdah lana. Hii yote ni kuonyesha kwamba ikiwa hakika kabisa wewe ulipo jua limezama, unatakiwa ufanye nini? Unatakiwa ule. Sasa na sisi tusiwe kama mashia, tunasubiri kiza na wakajiona ndio ucha Mungu. Kheri unaikosa ile kheri ambayo ameitangaza Mtume kwamba umati wangu hautoacha kuwa kwenye kheri madhali wanafanya haraka ya kufutari.
Satafkidu alkhairiyya, ile khairi itakupita. Ile khairi nzuri itakupita. Kwa hiyo leo tunawaadhini, almuadhinuna mu'tamanuna fi hadhihi al-umma, wale waadhini ndio waliopewa dhamana ya umma huu. Kwa hiyo mwadhini wetu akikosea kuadhini, watu hawajatoka ndani wakala kule ndani, analo yeye, watu wanasikiliza adhana tu. Kwa hiyo yeye akiadhini hakikishe kwamba hapa ninapoadhini hapa jua limefanya nini? Limezama. Kwa sababu hakuna ukiadhini mtu tena atanyanyua shingo angalie jua. Yeye anaamini adhana yako tu. Kwa hiyo ukiadhini yeye anakula. Ukiadhini yeye anakula. Na je, mtu anaweza kufutari kabla ya adhana? Kabla ya adhana mtu akafutari. Anaweza kufutari mtu kabla ya adhana ikiwa adhana ya pahala hapo inachelewa. Si tumeelewana? Umeshafika muda wa adhana. Muadhini ndio kabanwa na tumbo yuko chooni. Kila tunaposubiri aje, jua limezama, tutakula. Tutafanya nini? Tutakula. Lakini kama muadhini yuko makini, tutamsubiri adhini, alafu sisi tu. Sin alama yajibu saumu. Saumu ni lazima kwa nani? Alaman ni juu ya nani? Yajibu saumu, saumu inamlazimu nani? Analazimika kufunga, ndo maana yake. Nani analazimika kufunga saumu? Jim, jawabu anasema ala kulli muslimin, saumu inamlazimu kila Muislamu balighin, aliyo baligh, yani aliyovuka, aliyokwisha pevuka, kama ni mwanaume miaka 15 na kuendelea, sawa. Aqilin, lakini awe na akili timamu. Anaweza kuwa Muislamu lakini hajabaligh, saumu kwake sio lazima. Anaweza kuwa Muislamu amebaligh lakini akili hana, kwake saumu sio lazima. Kwa hiyo ala kulli muslim, saumu ni lazima juu ya kila Muislamu baligh, aliye baligh, aqilin, mwenye akili, qadirin alaihi, mwenye uwezo wa kufunga, yani ana nguvu za kufunga. Anaweza kuwa ni Muislamu amebaligh, ana akili, lakini mgonjwa. Sasa mgonjwa anaweza kufunga? Hawezi kufunga. Sisi tumeelewa? Qadirin, awe ana uwezo wa kustahimili kiu na njaa kuanzia alfajiri ya kweli mpaka jua linapofanya nini, linapozama. Sasa tukisema kadiri, hii haimpi fursa mroho. Sisi tumeelewana? Haimpi fursa mtu mroho kwamba sasa kapita nyumbani kaona kipoo cha ubwabwa, akipiga jicho sasa, hiki sasa huyu mroho tu. Sasa sheria iwabebi watu wa roho. Qadirin, mtu mwenye uwezo wa kufunga. Siku hizi hata watoto wanafunga, watoto wadogo tu wanafunga, atashindwa mtu mzima bwana. Siku hizi masaa yanakimbia sana. Masaa yanakimbia kweli kweli. Miaka 30 nyuma huko ilikuwa watu wakifunga saumu Ukiwakuta humu msikitini ile adhuhuri watu wameweza kuswali, unaona watu wamelala, humu utafikiri wamepigwa risasi. Somo ilivyokuwa kali, jua halendi. Lakini siku hizi ukiamka alfajiri, yani jua linachelewa kufika hapa, ukisha swali adhuhuri tu ukitamaki unaweza ukachelewa hata kufutari nyumbani kama ukuwahi kurudi. Jua litakuzamia wewe uko njiani bado hujafika nyumbani. Lakini nakwambia miaka hiyo wewe unasali alasiri na kimbembe unakiona. Jua kuzama alizami aliendi. Haliendi. Linaenda taratibu. Lakini kadiri zama zinavyokwenda ndio na ukubwa wa siku unapungua. Ukubwa wa siku unapungua. Kwa hiyo lazima somo inamlazimu ala kulli muslimin balighin aqilin qadirin alayhi, juu ya kila Muislamu baligh aliyokwisha baligh, aqilin mwenye akili timamu, qadirin mwenye kuweza wa kufunga, qadiri alayhi ambaye anaweza kufunga, tahirin awe mwenye tahara min alhaidhi wa nifasi. Hii inawahusu wanawake. Kama ni mwanamke asiwe na hedhi wala nifasi. Mwanamke akiwa na hedhi na nifasi, la tajibu alaihi saumu, wakati huo alaiha saumu, wakati huo saumu haimwajibiki. Mwanamke akiwa na hedhi au nifasi, katika zile siku za hedhi au zile siku za nifasi, la tajibu alaiha saumu, saumu sio lazima kwake. Sin kam furudhu saumu, nguzo za saumu ni ngapi? Au faradhi za saumu ni ngapi? Fardhu wa rukunu kwenye fikhi ni sawa tu, akisema furudh au arkan ni sawa. Anasema jim fardhani, anasema nguzo ziko mbili au faradhi za saumu ni mbili. Za swala tulisema ziko ngapi? 10 na ngapi? 14. Sawa? Lakini za saumu ni ngapi? Mbili. Anasema al-awwalu niyya fi kulli lailati min Ramadhana. Anasema faradhi ya kwanza na nguzo ya kwanza ni nia ya kila usiku wa Ramadhani. Kila usiku wa Ramadhani. Na nafikiri ndio hii ni kauli ya Jamhuri kwamba kila usiku mtu anatia nia, kwa sababu ibada ya saumu kila siku ni mustakila, kila siku inajitegemea. Sawa? Unaingia na nia ya jumla, manake mwezi ukiandama kila mtu ana nia ya jumla. Mwenyezi Mungu akimpa afya na uzima afunge mwezi, afunge mwezi mzima. Lakini ibada ya saumu inaanza alfajiri ya kweli, inaishia likizama. Ibada ya siku hiyo imefanya nini? Imeisha. Sawa? Na hadithi la siyama liman lam yubayyit niyya min al-layl, hana funga yule ambaye hakulala na nia usiku. Sawa? Isipokuwa Abu Hanifa. Abu Hanifa yeye anasema ukinuia ile mwanzo inatosha tu. Siku ya kwanza tu kanuia kwamba mimi nimeunuia kufunga siku zote, inakutosha. Inatosha. Lakini saumu ni mustakila bikuli yaumi, kila ibada ya siku inajitegemea yenyewe na inahitaji Nia. Lakini atakayechukua kauli ya Abu Hanifa akanuia moja kwa moja, hakuna aliyesema kwamba saumu yake ni batili. Kwa hiyo nguzo ya kwanza ni nia ya kila siku. Ndio maana tunaona wazee wetu zamani walikuwa wanakuja kusali tarawih na isha ili wanuizwe, lakini kunuizwa huko kulikuwa ni makosa, kwa sababu nia mtu hanuilizwi. Mtu hanuilizwi ibada. Sasa huyu mzee unamnuiza kufunga, mbona swala ina nia hujamnuiza? Swala ina nia ina? Inayo. Mbona hujamnuiza kwenye swala? Yaani kukoga janaba kule anajua kunuia, swala anajua kunuia, kukoga hedhi anajua kunuia, saumu tu ndo hajui mpaka umnuize. Hii haiwezekani. Mtu kama hajui mfundishe tu. Lakini hadha kana mablaghuhum min alilm, hivi ndivyo walivyopokea, hivi ndivyo walivyopokea wazee wetu na wakaendeleza hivyo. Lakini mambo haya alhamdulillah yamesemwa, yameisha, na hakuna mtu anayenuizwa tena leo, labda wachache kwenye misikiti michache sana kama ipo, kwa sababu nia ni kuazimia. Yaani wewe mpaka unaamka usiku unakula daku, hujajua tu unataka kufanya nini kesho, basi wewe utakuwa ni umeghafilika. Ile daku ni nia tosha. Wewe unakula daku, nia yako ile daku likupe nguvu ya kufunga. Sasa unataka nia gani tena? Hakuna tena nia nyingine zaidi ya hiyo. Hakuna nia nyingine zaidi ya hiyo. Na inapendeza mtu atie nia wakati kamaliza shughuli zake za kula. Ushakula, ushafanya kila kitu, umetia nia, huli tena mpaka jua linafanya nini? Mpaka jua linazama. Faradhi ya pili, shekhe anasema al-imsaku anil mufattirat, ni kujizuia na vitu vyote vinavyofungulisha. Thani, al-imsaku anil mufattirati, ni kujizuia na kufanya vitu vyote ambavyo vitakufutarisha, yani vitaharibu saumu yako kabla jua halijazama. Kufanya vitu hapa katikati vitakavyo haribu saumu, ujizuie usivifanye ili visije vikakuharibia as-saumu. Haya, muda uliobaki ni muda wa maswali. Tukija Jumapili tutaanza na hizo mufattiratu saum, vinavyoharibu saumu.